Si hata nyie mnaona aliabductiwa, ameachiliwa, lakini nywele yake bado iko abducted. Si unaona amenyolewa? Ama mnataka kutuambia ni girlfriend yake alimnyoa pale alikuwa amejificha? Hapana. Huyu jamaa aliabductiwa, akanyolewa nywele. Leo ama jana akaambiwa, we uamue kama unataka kuishi, pigia wazazi wako waambie ulikuwa umejificha. Lakini unaona walifanya makosa. Hii serikali wanadhani wana deal na wazazi wetu. No. Hii generation, I think one of the thing yenye itafanya hii serikali iende home ni kudhani we are stupid, ama ni kudhani wana deal na watu wa zamani sana. Bro, this is a different generation. You can't lie to us. Hamwezi abduct mtu, mumnyoe nywele, mumpe simu, apigie mzazi amwambie alikuwa amejificha, alafu mumlete kotini ndio story iishe. Yes, story itakuwa imeisha juu amerudi kwa wazazi, lakini as Kenyans we know you had abducted this young man and we'll keep letting you know that we want you to stop abducting Kenyans, especially young vocal Kenyans. Hivyo tu.
News just in, an interesting developing story regarding Ndiangui Kinyagia, the blogger who went missing on the 24th of June after creating that program for the 25th of June. And it was alleged that he was abducted by law enforcement officers. And now, according to a source named as Wahome Thuku, Ndiangui contacted his family on Tuesday evening, confirming to them that he is alive and he is hiding after learning that the DCI are looking for him, and he has been advised to present himself before the Milimani Law Courts today at 11 a.m. I'm recording this at 10 past 11, and by this time he is yet to present himself before the court. So once he presents himself, the full details of whatever transpired will certainly come out.
Majamaa, mimi naomba Kenya ni bulanda, alafu wa just ni wakora kitu iko. Siko hivi, kuna huyu man anajulikana kama Kinyagia. Huyu Kinyagia alipotea last week. Mimi nikakama hapa nikawapigia video, I think pia niyo last week, nikawaambia huyu Just vitu ni mbili. Either amenaswa na mafedi ama huyu Just ameenda kujisunda. Wewe sasa jua lawyer wake ametoa statement na ameprove huyu Just hakunaswa. Huyu Just alikuwa ameenda kujisunda. Venye tu alisikia tu mafedi na mtrace, man aliingia, akaingia akamwoniaje aende kujisunda juu aliona inaweza mchachia. Mimi nakwambia ni bulanda wa Just. Mimi nakwambia ni bulanda.
Yani hii yote ya Ndiangui ilikuwa ni stage managed. Ndiangui ni traitor, betrayer. Amekula na serikali ili wadanganye ya kwamba hakuna abduction, abduction ziko. Hii yote ilikuwa ni stage managed by government ili kuembarrass Chacha Mwita huyo judge, kuembarrass Wakenya wote, ionekane ni kama hakuna abduction na ziko. Ilikuwa ni stage managed. Hii ilikuwa ni game wamecheza wajinga. Kujaribu kufool Kenyans. Na huyo Ndiangui is a big traitor to this country. Yeye ni msaliti mkubwa kwa Wanakenya. Ujinga tupu.
And today we would be talking about the burial of Mr. Ndiangui Kinyagia. But because God loves Mr. Ndiangui Kinyagia so much, he's here with us today. And thank you so much, ma'am. Thank you so much. We are together with you. Comrade, this is my comrade and also my constituent, Mr. Kinyagia Ndiangui is my constituent. And now, the DCI, today we came prepared for our meal. And as you can see, from question 1 to the 55th question, these questions were going to be directed to one director of the DCI, Mr. Amin. And we will still have our meal on the 18th day of July and 24th day of July. We will still have him here. We want to say that there must be an end to abductions. Solution cannot be abducting Kenyans for no reason. And I want to tell you that too much cruelty will finally breed hatred. And there is too much hatred, there's too much anger in this nation. The solution cannot be to abduct young Kenyans. Kenyans who've been educated by their parents, the parents struggled to feed them, to bring them up.
Selling everything that they had, only for a child to be brought back in a coffin for the Kenyans who've passed on. We know these trends, and the DCI, your work is to keep law and order, to protect life and property. You cannot tell us every other time that property is much more important than life, even though we also castigate destruction of property. But
Ndiang'ui Kinyagia has appeared in court live live in the flesh. Kama amenyoa ama amenyolewa, who knows, maybe to change his style. I can't wait to hear his testimony about where he's been for these last 10 days.
Kama kuna jaji imebidi hadi mimi nikubali ni mnoma bana, ni huyo jaji wa High Court bana, huyo jaji anajiita Chacha Mwita manzee. Huyu msee bana, venye walikuwa meeting last week na IG na DCI bana, alikuwa anawaambia nataka Ndiang'ui Kinyagia whether dead or alive manzee. It doesn't matter ni kama nyinyi ndio mko naye ama amejificha juu obviously alikuwa anatafutwa bana. Imagine Kinyagia amepatikana manzee, amepatikana hata sahi yako kwa koti walai jo. Naona DCI Amin pia ashaingia kwa koti manzee. Lakini huyu judge bana, yani imagine alipush akapeana pressure bana mpaka huyu kijana amepatikana manzee. Mungu ambariki bana. Yani huyu jaji alisema no to abduction. Mnasemanga kuna watu wanoma huku nje, huyu sasa ndio mnoma manzee, anafaa kupandishiwa cheo alai jo. Not forgetting ule msee alikuwa na lecture DCI na Inspector General pia, huyo msee pia penye yako bana, Mungu ambariki. Na Wakenya wote wenye mmefight hii kitu manzee. Finally mnaona efforts zenyu bana imebear fruits manzee. But inafaa hivyo. Kila Mkenya bana anafaa kuwa safe, haijalishi anatoka wapi ama yeye ni nani, lakini kila life ya Mkenya ina matter manzee. This is the way forward bana. Mtu akikosea, acha sheria ichukue mkondo wake sasa manzee.
From where I sit, I can say Ndiang'ui was abducted. They shaved him. This is Billy Mwangi also. He was abducted and shaved. This government is trying to show incompetencies everywhere. Hata afadhali Oscar Sudi kuliko Murkomen. What are this nonsense? Wewe ndo tunaona ati wewe ndo afadhali umesoma, you are a lawyer. But incompetencies everywhere.